Nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa au kuchaguliwa kushika dhamana hizo muhimu na pia kuwakilisha vyama vyenu kwenye mkutano huu. Lakini kikubwa kwa makatibu wakuu wenzangu kwa kuendelea kuaminiwa kuwa makatibu wakuu wa vyama mnavyoongoza, sababu tulipoachana mwaka jana wote tulikuwa tunaenda kwenye mikutano mikuu na hamna aliyekuwa na uhakika kama mwaka huu tutapokuja tutakuja sisi wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu katuwezesha. Comrade Shaningwa, Comrade Mpofu na wengineo wote nimefurahi kuona bado wako madarakani. Kwa hiyo imani hiyo ni kubwa, mimi niwapongeze sana sana sana. Wote mtakumbuka tulikutana mwaka jana hapa tukajadili mambo mengi na tukaweka mipango mingi ya namna ya kwenda mbele. Lakini leo tumepata fursa nyingine ya kukutana baada ya kikao tulichokifanya kwa njia ya mtandao mwishoni mwa mwaka jana, kutofikia mwisho kwenye mambo kadhaa. Sasa tumekutana leo ili tuyapitie kwa kina na kufanya uamuzi wa maeneo mbalimbali kwa mustakabali wa chuo chetu. Kwenye hili naomba niseme kwa dakika chache kwamba ndugu zangu wote mnajua lengo la chuo hiki ni kuendeleza na kuweka msukumo wa ukombozi, lakini ukombozi wa tofauti na ukombozi uliofanyika wakati ule wa kuyakomboa mataifa yetu. Wakati huo ilikuwa ni kumtoa mkoloni na kujichukulia mamlaka ya kujitawala na kujiongoza. Leo tunataka kuweka msukumo wa mabadiliko ya fikra, ya ukombozi wa fikra zenyewe, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi na ulinzi wa mifumo ambayo tumejiwekea na tunaamini kwayo kwamba ndio mifumo sahihi ya kwenda mbele kutekeleza hayo mengine kwa vijana wetu ambao ndio viongozi wao wanasema wa sasa na wa wakati ujao. Na kama lengo ni hilo, maana yake kusudio la chuo hiki ni kuihamisha Mazimbu ya wakati huo kuja hapa, kwa maana ya Morogoro, kuhamisha Mgagao ya wakati huo kuja hapa, kuhamisha Kongwa kuja hapa, kuhamisha Nachingwea kuja hapa, na kuhamisha inaitwa Mawe, Ngome Mawe au nini, Dunga kuja hapa, na maeneo yote yaliyotumika katika mapambano ya ukombozi. Na kama lengo ni hilo, maana yake ni lazima kila tunachokifanyia uamuzi kibebe sura ya kweli na ya dhati inayojenga mwelekeo huo kwa dhati, lakini kubwa zaidi, huo mwelekeo ujengwe katika sura ya umoja wetu kama tulivyoujenga kwenye historia. Hilo sio jambo la lele mama wala sio jambo la kukaa kienyeji. Ni jambo linahitaji fikra za kina, kujitoa, kupendana, kuwa wamoja, kuaminiana na mambo yanayoendana na hayo. Na mimi niwashukuru sana timu. Najua toka mwanzo mmekuwa na hiyo dhamira na mmefanya kazi nzuri sana, hongereni sana.
Naitwa Sophia Mjema, katibu wa itikadi na uenezi na pia ni msemaji wa chama. Kwa hiyo nimekuja hapa nje, ndugu wanahabari, ili niweze kuwajuza yaliyojiri pale ndani. Kama mlivyomsikia katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Daniel Chongolo, alikuwa ameelezea kwamba mkutano huu wa leo ni mkutano wa kwanza wa kawaida wa kamati ya uongozi Ambao unajumuisha makatibu wakuu wa vyama sita rafiki ambao ni wa vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika. Hivyo sisi katika Chama cha Mapinduzi ndio wenyeji, na katika vyama hivyo sita kuna CCM ambayo ni ya chama, Tanzania, kuna chama cha Frelimo ambayo kinatoka Msumbiji, kuna chama cha ZANU PF ambayo kinatoka Zimbabwe, kuna MPLA ambayo inatoka Angola, na kuna chama cha SWAPO ambayo kinatoka Namibia, na kuna chama cha ANC ambayo kinatoka Afrika Kusini. Hivyo lengo la mkutano huu ni nini? Lengo la mkutano huu ni makatibu wakuu wameongozana na viongozi wengine kuja kwanza kabisa kutembelea na kukagua miundo mbinu ya shule hii ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere, na kama mnavyojua vyama hivyo vya rafiki ndio vyote ambavyo vinakuwa vinasimamia shule hii. Lakini pia wamekuja kabisa kupitia na kujadili mada mbalimbali kuhusiana na uendeshaji wa chuo hiki. Niwakumbushe tu kwamba moja ya malengo ya kuanzishwa kwa chuo hiki cha uongozi ni kuandaa na kufundisha uongozi, uzalendo kwa makada na wananchi wa nchi hizi shiriki ambazo ni nchi sita ambazo zinatengeneza vyama rafiki sita katika maeneo haya ya kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama mnakumbuka pale katibu mkuu alisisitiza sana kwamba tunataka kuongea kuhusiana na uzalendo. Tunataka kuongea kuhusiana na kujikomboa kiuchumi. Kumbuke nchi hizi zilitawaliwa kwa ukota ukoloni. Wakati ule nchi hizi zilikuwa zinapigana kujikomboa kutoka kwa wakoloni. Lakini sasa hivi nchi hizi kazi yake ni nini? Kazi yake ni kujikomboa kiuchumi, kuhakikisha kinatengeneza vijana hawa waweze kuwa wazalendo pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wako katika nchi hizi sita. Hivyo mkutano huu umeanza leo hii tarehe 17 Januari na utaisha tarehe 19 mwezi huu wa Januari. Mkutano huu unaongozwa kama mlivyoona na katibu wetu mkuu ambaye ndio mwenyeji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Daniel Chongolo. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana, asanteni sana.